Wachapwe kiboko, wachapwe kabisa. These children are, wakati wetu tulikuwa tunachapwa. Hata sisi we were students.
Welcome back viewers, ni MasaaiMjanja wa kutoka LadhayamtaaTV, na leo kando na hizo stories zingine tumeingilia elimu, maana kila mtu alipitia darasani hapa hivi, ndio maana mi nikasoma nikakuwa news anchor. Tumeenda tumetafuta mwalimu mkuu wa Ladha ya Mtaa Primary na stroke High School. Amekuja katika studio zetu atueleze tetesi ya kwamba eti watoto wasipigwe ama wapewe punishment inahusiana aje na sekta yao ya elimu. Na ndio huyo mwalimu mkuu Mrs. Kathiani wa kutoka Ladha ya Mtaa Primary. Mwalimu, karibu sana studio zetu.
Yes, thank you. MasaaiMjanja, they call me.
Yes, sasa huyo ndo mimi. Swali la kwanza, Madam Principal, ni kwamba watoto wanafaa wapigwe viboko ama wapewe punishment?
MasaaiMjanja. These children must be beaten because hata imesemekana aje, spare the rod, spoil the child. So why should they not be beaten? Huh? Hao watoto wakikosa kuchapwa wataharibika.
Na kwako ni kiboko itumike vizuri, wapigwe.
Yes, hii kiboko inafaa nitachapa mtu. Hey.
Mumesikia watoto watandikwe na watandikwe vizuri tena sana. Nauliza swali lingine, mishahara iko vipi? Maana mumestrike kila kicha, story ni gani?
MasaaiMjanja, I am telling you this government itatuonyesha mashida mingi. Eh? You know we are teachers, we do a lot of work, alafu tunakosa kulipwa surely. Why do they pay me 15,000 only per month? Na mimi ni headmistress wa Ladha ya Mtaa High School and Primary. Why? I work so hard. Huh? Unajua hata kuchapa hao watoto ni energy. So they should pay us, please. Huh? It is very bad, very bad. Hmm?
Ndio mmesikia ni malalamishi ya kutoka mwalimu mkuu wa Ladha ya Mtaa Primary stroke High School. Na Matiang'i, msimamizi wenu, waziri wa elimu, unasema maneno gani kumuhusu?
Okay. Matiang'i is a good leader by the way, sio? Lakini hiyo kusema watoto wasichapwe, why? These children should be beaten. Au watoto watakuwa vichwa ngumu, eh? Which kind of children will you have? Eh? In future tunataka watoto ambao wako straightforward, eh? Good students. Unaona? Si ati vichwa ngumu. Kwanza shule yangu imejaa vichwa ngumu mingi sana because they are not being beaten. They should be beaten. Wachapwe kiboko, wachapwe kabisa. These children are, wakati wetu tulikuwa tunachapwa. Hata sisi we were students. Why should they not be beaten? Please. Eh?
Mimi si mwanafunzi, tusisahau hiyo. Nasa nipiga bahati mbaya, najitetea tu. Ndio umesikia mwalimu ameleta shida, na ndio maana nasemanga Lemayan wangu nachapanga kila siku. Mamake anasema oh baba usichape usichape, hakuna napiga, na ndio mwalimu na support, piga watu kabisa. Mtazamaji, umesikia kutoka kwa mwalimu mwenyewe Mrs. Kathiani wa Ladha ya Mtaa Primary stroke High School, amesema watoto watachapwa. Next time ukae chocho juu tutaita Mr. Matiang'i mwenyewe, mwalimu wa education higher level, minister mwenyewe atakuja kwa studio. Stay tuned. Ni mimi wako MasaaiMjanja. Till next time. Peace.